Baraka tano. Amen, haleluya. Ziko baraka tano. Amen, haleluya. Huyo akasema nataka kuona, nataka nione. Ili vazi kuukuu limeziba kuona vitu vyangu, limeniziba kutokuona baraka zangu, sikuona mambo mazuri, lakini umekuja umeshuka. Haikujalisha kuna watu, kuna mbwa wamemzunguka, wengine wanamkatia tamaa, lakini hakutaka kukata tamaa. Sauti yake ilipenya mpaka kwenye masikio ya Yesu. Sauti yako ipenye, ipenye mpaka kwenye masikio ya Yesu leo. Sauti ya watoto wako ipenye. Mungu akupe utukufu wa sifa. Mungu akuvalishe vazi la sifa. Watakapokuona watakushangaa. Haleluya, haleluya. Ikapenya. Yesu akasema naam, naam, Mungu akuinue mtoto wako, akufunike katika baraka zake. Jina Bwana libarikiwe. Akasema nataka kuona, nataka kuona. Naam. Akamwambia haya, pata kuona. Yesu akamwambia nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Alimwambia imani yako imekuponya. Kumbe bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Imani yako isisite site. Wenye imani ni zaidi ya makomando. Imani ya ndani haitakiwi kusita sita. Ulichokiamini kwamba hakika nitapenya, hakika nitavuka, hakika nitapita, hakika nitabarikiwa, hakika nitainuliwa, hakika nitasafiri, hakika amini kwamba utaenda. Jina la Bwana libarikiwe. Ulichokiamini, lakini ukisita ukaingiza vitu vingine, imani imetindikiwa. Imani ni hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ni zaidi ya kitu chochote. Yesu akasema unataka nikufanyie nini? Nataka kuona. Ili vazi la upofu nimelichukia, nimelichoka. Mada umeniita, mada umenisikia, hata waliokuwa wananicheka sasa nitaona mazima mazima. Hata akiwa amesinzia anaona. Hata wewe ukiwa kwenye usingizi utakuwa unaona. Hata wangekuja kulia utaona. Utaona na utapita katikati yao. Unaenda kupita katikati yao. Haleluya! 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 Usiogope. Hata ungekuja usiku analia kama nyau, usiogope. Haleluya. Ameulizwa unataka nini? Nataka kuona. Sasa utaona. Akasema imani yako, umebeba imani kwamba hakika Yesu akinigusa, akisikia sauti yangu nitapona. Ili vazi kuukuu, ili vazi la upofu, ili vazi la magonjwa, ili vazi la kuonewa, ili vazi la maskini, ili vazi la kutokusoma linafutika, linatupwa huko. Tunakwenda kuyatupa mavazi ya kale, tunainuka na mavazi mapya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hautachezewa tena. Amen, haleluya. Hautachezewa tena. Bwana Yesu apewe sifa, haleluya. Kuna utukufu ndani ya vazi. Kuna sifa ndani ya vazi. Tamani kujua zaidi na zaidi. Haleluya. Ndio maana Daudi anasema waliyapigia mpaka kula mavazi yangu. Wanakuhesabia, amenunua nguo ya kiasi fulani, Jumapili alivaa upya. Wanayapigia kura mavazi yako, wanapigia kura utukufu wa Mungu juu yako, wanapigia. Kuna watu wanakuangalia, wanakupigia kura. Unajua utukufu wa mavazi au utukufu wa utukufu. Mungu anakupa hiki, Mungu anakupa hiki, anakuvusha kwa hiki, anakuongezea hiki. Ulikuwa una kiwanja, unanunua kiwanja. Ulikuwa una nyumba, unajenga nyumba, unaongeza biashara, unaweka biashara hapa, utakuwa na kampuni, utanunua gari, utasomesha watoto. Yote huo ni Kuvalisha vazi la sifa. Utashangaa mtaani ulikuwa uongelewi, wanaanza kukuongea hivi, jamani, fulani mmemwona, jamani, fulani amepita hapa. Kwa nini siku hizi mnaniongelea mimi Walidi? Kwa nini mnaniongelea mimi Chusa? Kwa nini mnaniongelea Imani? Ni kwa sababu kuna utukufu, ni kwa sababu kuna vazi la sifa, ni kwa sababu kuna kitu Mungu amefanya, ameondoa kitu kingine, ameleta kitu kingine. Ongeza makofi yako na vigelegele. Mbona zamani walikuwa kuongelee? Haleluya, haleluya. Wanabaki kushangaa, wanasema mbona hiki, mbona hapa, mbona kafanya hivi? Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Utashangaa wengine wanasema analinga. Lazima ulinge, maana Yesu naye. Acha nilinge, ninaye Yesu. Yesu kiboko yao, Simba wa Yuda. Yesu kiboko yao, Yesu kiboko yao, kiboko yao. Oh Yesu kiboko yao, kiboko yao. Oh Yesu kiboko yao, Simba wa Yuda. Bendera kiboko yao, Simba wa Ufunuo. Makefa kiboko yao, Simba wa Ufunuo. Lidia kiboko yao, watu wakagongwa. Haleluya, haleluya! Chezea ufunuo yeye. Sema hapana, chezea. Ikatae kuzimu, wachawi wakatae wakubali, tutapasua. Majina yetu yataenda, sifa za Bwana zitavuma juu yako. Utatembea kama mito ya maji, utatembea kama chemichemi. Pigia Bwana Yesu makofi. Inyeshe mvua, iwake jua, tutapasua. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakubali wakatae, tunaenda. Sema twajaga. Haleluya. Nakupa pole wewe unaye sita sita. Mwambie mwenzako wewe unaye sita sita kama malimali. Mwambie wewe umekuwa malimali siku hizi. Amesahau kwaya, amesahau utumishi wake. Haleluya. Nifungulie kitabu kimoja nimalizie, kitabu cha Yohana 19:23. Yeah. Yesu kiboko yao, kiboko yao. Simba wa Yuda. Aise, acha kabisa. Ni kiboko yao wachawi. Amen. Hata waroge, hata wateme mate, hata wafanyeje, hawatupati. Hawatupati ng'o. Amen. Haleluya. Tunavishwa vazi la sifa, shule ya moto. Yesu ni moto. Ndio maana Elia linakuja gari la moto, maana alikuwa ni moto. Sasa akija anayekutafuta atakutana na moto. Amen. Haleluya. 19:23.
Imeandikwa, nao askari walipomsulubisha Yesu waliyatwaa mavazi yake wakayafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake, na kanzu nayo. Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote, pia tangu juu. 24. Basi wakaambiana, tusiipasue, Lakini tuipigie kura iwe ya nani, ili litimie andiko lile linenalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura.
Haleluya, haleluya. Basi ndivyo waliofanya wale askari. Anasema nao askari, kwa mstari wa ngapi? 23. Na askari waliposulubisha Yesu waliyatwaa mavazi yake, wakafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake, na kanzu nayo. Basi kanzu lile halikushonwa, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu. Basi wakaambiana, tusiipasue, lakini tuipigie kura iwe ya nani, ili timie andiko lililonenwa, lile lililonenwa, waliyagawanya mavazi yangu na vazi langu, nguo zangu na vazi langu wakaipigia kura. Jina la Bwana libarikiwe. Hata Yesu vazi lake alilokuweko nalo bado watu walilitamani. Wakati anatembea, kuna wanafiki mbwa ambao amewasema hapa mtumishi wa Mungu Daudi katika Zaburi, walikodolea macho, wanataka kulalua na kumwangusha miguu yake, mikono yake. Sasa Yesu anasema mavazi yake wakayatamani, na ndio maana unaona hata mashtaka ya kifo cha Yesu hayana mashiko, lakini amekuja ili yatimie, maana ameandikiwa hayo. Wakana tamani ili vazi alivae nani, ili nafasi aikae nani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kana tamani, lakini wakati wa kumchoma mkuki ubavuni haikujalisha, ilipotoka damu na maji, bado anaangalia kabla hajaitoa roho yake, wakaanza kuyapigia kura mavazi yake, wakatamani. Kuna watu wanakupigia kura, wanakupigia mahesabu, wanachora draft huku na kule, wanatamani, wanayatamani maisha yako, wanatamani kukula nyama, wanapiga kura, wakatafuta figisu ya kila namna, waitengenezee kesi ya kila namna, lakini kumbe kilichokuwa kinatakiwa mpaka mambo yote yametokea ni vazi la Yesu, vazi la Yesu, utukufu aliokuwa nao. Ndio maana katika kitabu kimoja imeandikwa mlima wa nyumba ya Bwana utakuwa juu ya milima yote, na utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anavisha watu wake utukufu. Wanayapigia kura, wakayagawana, wakaanza kuuliza liwe la nani, nani achukue, nani achukue. Wakati ile vazi alikufumwa tangu juu mpaka chini, ni la tofauti. Mungu akikupa vazi anakupa vazi la tofauti, sio mtumba wala sio ya kwenda sokoni wala sio ya kwenda anakupa vazi la tofauti. Haleluya, haleluya. Hata wangalipigia kura kama sio la kwao, sio la kwao, lakini kilichotokea, Yesu akaangalia akaona, mmebeba.
Unakaza uso, haujanielewa. Yesu yalipochukuliwa mavazi yake yakapigiwa kura, haleluya, yakapigiwa kura. Alipotoka kaburi alitoka na mavazi mengine tena yanametameta, haleluya, tofauti na haya, akawapiga chenga, haleluya. Ndio maana Bartimayo analitupa lile vazi na Yesu akawaacha, maana imeandikwa katika kitabu cha Isaya ili itimie neno kwamba itimie kwamba mavazi yangu aliyopigia kura sasa anayaacha. Kuna watu wanatamani hata wapate hilo vazi kuukuu, haleluya, lakini Mungu akupaishe, akupaishe katika viwango vingine, akupaishe katika viwango vingine. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kumbe kwenye vazi kuna jambo. Hata mitume wa Yesu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini usisome pale, Matendo ya Mitume 19:11. Yesu wakati amewaacha mitume wake walifanya mambo makubwa. Amen, haleluya. Walifanya mambo makubwa. Hebu tusome tu kidogo, alafu nimalizie hapo. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11. Gloria.
Yes. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 imeandikwa.
Amen.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake. Magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Haleluya. Haleluya. Hiyo ni imani ndani ya utukufu wa vazi la sifa. Mungu akikupa utukufu, Mungu akikupa jina la sifa, anafanya mambo makuu juu yako kupitia vazi. Haleluya. Kwa kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Kila kitu ni nini? Ni nini? Anasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida. Kwa mikono ya Paulo. Paulo alipokubali akiwa Sauli kulitupa lile vazi la kuwaua manabii na watumishi wa Mungu, akavishwa vazi lingine jipya, akakubali. Haikujalisha Petro anakuja kuona kitambaa kwenye maono, anaona wanyama wanashuka kwenye kitambaa, anaambiwa chinja ule, anasema sijawahi kula kitu najisi. Kumbe Mungu anamuonyesha kuna mtu alikuwa mpinzani wangu mimi, sasa nataka nimlete kwenye kundi lenu. Aliyoitakasa Mungu usiviite wewe najisi. Hilo livazi likukuu ameshalitupa, alafu anavalishwa vazi lingine jipya. Aliyekuona jana atakushangaa leo. Aliyekuona leo atakushangaa kesho. Hata Paulo waliomwona walimshangaa kesho yao. My God, si kama anasema na watu. Waliomwona Paulo walimshangaa kesho yao. Jina Bwana libarikiwe. Na ndio maana aliposikia sauti amepigwa upofu ghafla. Akasikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli, unaniudhi? Akasema, wewe ni nani ninayekuudhi Bwana wangu? Akasema, ni mimi Yesu. Akapigwa upofu, anaenda kwenye hekaheka zake kuwawinda watumishi wa Mungu Dameski. Haleluya, haleluya. Yesu ameshamkusudia kwamba huyu nataka nimvishe vazi lingine, alafu atende miujiza. Iko miujiza katikati ya maisha yako, iko miujiza leo, iko miujiza juu ya maisha yako leo. Haleluya. Akapigwa upofu, alafu baadaye akatumwa kwenda kwa watumishi wa Mungu, mitume wa Yesu, ndio anaenda kumpa kila jambo linalopasa kutenda.